Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba unataka upigiwe simu sana na mpenzi wako, unataka kila wakati mpenzi wako akutafute kwenye simu, unataka mpenzi wako awekeze sana kwako. Haya mambo hakikisha unayafanya. Lazima kwanza utofautishe kati ya uhitaji na hofu na wasiwasi. Wanawake wengi na wanaume wengi ambao wana mashaka, wana hofu, wana wasiwasi, ndo watu wanaoongoza kuhitaji kupigiwa simu, kutumiwa message kila wakati, kwa sababu wanakuwa hawaamini kwamba je, yale mahusiano yana advantage kwao au yale mahusiano wanapendwa. Lakini pia jiulize, je, kwenye kutaka kupigiwa simu kila wakati wewe unachokihitaji ni nini? Je, ni mapenzi yako kwamba kila wakati wewe unapokea simu? Je, una hofu kwamba sipopiga simu basi utachanganyikiwa, utakosa mwelekeo na hakupendi? Lakini hayo mambo ya kupigiwa simu, kutumiwa message si ya msingi kama unavyoyachukulia, kama hautochunguza kuangalia, je, kuna mwendelezo kwenye ile process, kuna uhitaji wa kitu chochote cha maana unachokihitaji kwenye kupiga simu na kutumiwa message. Wanawake wengi na wanaume wasipokuwa wakitumiwa message wanahisi wapenzi wao wamewaacha, wanahisi hawapendwi tena. Lakini leo nataka nikupe uhakika na nikupe imani kwamba unapokuwa haupigiwi simu, hautumiwi message kila wakati, ni wakati wako wa kuchunguza na kuelewa, je, huyu ni sahihi, si sahihi? Ni wakati wako wa kuangalia, je, kuna mwendelezo kwenye process ya kitu unachokihitaji au hakuna mwendelezo? Je, asipokuwa anapiga simu anatuma message, je, ni mtu ambaye huwa hapendelei kutuma message au ni mtu ambaye anachoshwa na kutuma message? Lazima ujifuatilie kuelewa vizuri, usije ukajikuta unalalamikia kwamba situmii message, lakini kumbe haupati hata kitu sahihi ambacho unakihitaji. Kwa hiyo moja kwa moja, acha hofu, acha mashaka pale usipotumiwa message wala kupigiwa simu, na ili uweze kumfanya kuhitaji. Asipofanya hivyo, wala usihangaike kumuuliza, wala usihangaike kusumbuka naye. Na kama akiwa hatumi message, na wewe acha kumtumia message. Akituma moja, tuma moja. Akituma mbili, tuma mbili. Asipotuma usitume. Ukituma akatuma sawa, ukituma asitume usitume tena. Hii ita maintain mahusiano. Kwa hiyo kasi na idadi ya message kila wakati sio kigezo cha mapenzi ya dhati, ila uwekezaji wenu wawili kwenye ile process na kitu mnachokihitaji kutokana na yale mahusiano ndio kitu cha msingi. Ukiweza kugundua haya, hautokuwa mhanga wa kulilia watu ambao hawakutumii message wala hawakupigii simu kila wakati. Utaweza kutofautisha yupi sahihi na si sahihi, yupi ambaye anakupotezea muda na ambaye hakupotezei muda, yupi ambaye anajifanya kuwasiliana lakini si sahihi, ni yupi ambaye hawasiliani sana lakini ni sahihi. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.